Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Tunaendelea na somo linalosema funguo 7 za ufalme wa Mungu. Katika funguo hizi ziko nyingi tutakazozigusa, lakini naanza na ufunguo wa imani. Andiko la kusimamia ni kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili, halafu tutaenda mstari wa 6. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Nitaongeza mstari wa 3, wanasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata hivyo vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vilivyodhahiri. Mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunaangalia ufunguo wa ufalme wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, imani ni mkono wa mtu. Imani ni wakili asiyoshindwa. Tunajifunza katika ufalme wa Mungu, katika funguo za ufalme wa Mungu kuna mambo mengi tutakayoyaona, lakini pasipo imani, mtumishi wa Mungu aliandika kitabu cha Waebrania anasema kwamba pasipo imani ni ngumu kumpendezesha Mungu. Kumbe pasipo imani haiwezekani kumpendezesha Mungu. Biblia inasema nini kuhusu imani? Biblia inasema nini kuhusu imani? Halafu tutakuja kuona wewe unasema nini kuhusu imani, na neno la Mungu linasemaje na wanadamu wanasemaje. Tumeona katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza sema, basi imani kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ziko imani nyingi, lakini unatarajia kitu kisichoonekana. Wakati mwingine wanaweza kukuona wewe ni kwamba huyu mtu amechanganyikiwa, huyu mtu mbona yuko hivi? Lakini ni uhakika, una uhakika wa mambo yatarajiwayo hata kama hayapo. Unaomba kitu moyoni mwako. Kuna imani ziko nyingi. Kuna imani ya kawaida ya kuamini kwamba jamani, mimi naenda kazini, tutaonana jioni. Umeamini kwamba unaenda na utarudi salama, kwa sababu unajuaje kama hutafika kazini? Lakini umeamini kwamba wanangu au dada, jirani, mimi naenda kazini, tutaonana jioni. Ni imani ya kawaida ya kuamini. Lakini hii imani mtumishi wa Mungu anayefundisha kwenye kitabu cha Waebrania anasema basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwa, ni zaidi ya imani ya kawaida. Maana yake nini? Kwamba wewe sawa unaamini kwamba hawa watu tunaofanya interview tuko watu 1000, lakini wanatafuta nafasi 5, wanataka nafasi 10, hawa wengine 95, 995 wanaenda wapi? Unaamini kwamba mimi Hata kama wote wana sifa, lakini mimi na sifa zaidi yao. Hii nafasi ni ya kwangu. Hiyo ni imani ya inayopita mazingira. Lakini sasa wanazuoni mbalimbali wanasema imani ni tarajio lililohakikishwa au lililothibitisha au lililo dhahiri au lililo wazi. Unaamini kwamba mimi Mungu ataniinua tu, hata kama wanakuona wewe ni dhaifu. Unapokaa kumwamini Mungu na ukaendelea kuomba, ukakaa kwenye imani, asubuhi moja utachomoza. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliokuona wewe ni dhaifu, unaendelea wanakudharau, au wengine wanaona kwamba wewe hutavuka, lakini wewe unaendelea. Asubuhi moja watahakikisha wewe kwamba wewe ulimwamini Mungu. Inakujaje imani? Unakaza uso wako kwa Mungu, unaendelea kuomba kwa Mungu na kuamini kwa Mungu, huku unamtumikia Mungu. Unakuja tunasema mbona kama napoteza muda? Ndugu, asubuhi moja utachomoza. Watu watashangaa, yule waliomdharau ameinuka, mkono wa Mungu uko pamoja na yeye. Inaanza kama kawaida. Inaanzaje? Nitoa mfano kwa kabinti kakazi yako kameamini kwamba mimi asubuhi moja nitakuwa msaada, au nijitolee mfano mimi. Wakati sasa baba yetu amefariki, mimi naamini, namuomba Mungu nikiwa sina tarajio na sijawahi kufika Dar es Salaam na sijui neno inaitwa Dar es Salaam. Niko kijijini kabisa interior, ambako hata gari kifika tunasema hawa wanyonya damu, tunajificha. Lakini imani ni mkono, inakupeleka ambako ulikuwa huwezi kwenda, inakuvusha mahali ambapo ulikuwa huwezi kuvuka. Wakati watu wanatudharau wanasema hawa kuna kitu gani? Hawa hawana kitu chochote. Lakini mimi nikasema kwenye maombi niliomba, sema Bwana unifanye niwe mlango wa neema kwa ndugu zangu, unifanye niwe mlango. Nilikuwa nina uhakika ya mambo yatarajiwayo, lakini mlango wa neema wapi? Nikiwa mtoto nimemaliza darasa la 7, sijasoma, baba amefariki, mama naye ndio hivyo analia, amenyang'anywa mali zote. Lakini imani ni uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nalia, lakini naendelea kumwamini Mungu. Mungu nifanye niwe mlango wa neema kwa ndugu zangu hao wote waliotawanyika. Kaka zangu hawapo, hatujui wako wapi, wamekimbia. Ndugu zangu wamekimbia, nifanye nini? Lakini mimi naendelea kuomba. Imani ni jicho linaona sehemu gani likupeleke. Inawezekana unapita sehemu ngumu, inawezekana umevunjika moyo. Wakati mwingine unafika mahali unasema Yesu niongezee imani. Lakini unapoendelea kumwomba Mungu, imani itajengeka kwenye maombi. Kwa hiyo nilivyoendelea kuomba kwenye maombi, naendelea naimba kwaya, nikabinti tu naimba kwaya, naimba kwaya, naendelea kumtumikia Mungu. Lakini ombi langu, Yesu, utaniwezaje kunifanya kuwa mlango wa neema kwa ndugu zangu? Wametawanyika, nitampata wapi mdogo wangu? Nitampata wapi dada yangu? Nitampata wapi kaka yangu? Wote hatujulikani na hamna simu kwamba kipindi kile tutaweza kufahamiana. Lakini maombi na imani yanaleta uhakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo kazi ya imani kukutafutia nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya imani yenyewe ukishaituma, yeye inaendea kukutafutia nafasi. Natoka kwenye kwaya jioni jioni kwenye mazoezi ya kwaya Jumamosi. Ndio maana unatakiwa kumtumikia Mungu kila wakati. Baraka ya Mungu itakukuta hapa. Baraka ya Mungu itakukuta unatembea. Baraka ya Mungu uliyoiomba itakukuta unafanya kazi ya Mungu au uko ofisini, kwa sababu imani ni uhakika ya mambo yatarajiwa. Nakuta makaratasi yamebandikwa, nafasi za jeshi zinapatikana hapa. Kipindi kile nafasi za jeshi zinatafuta watu, lakini leo watu wanatafuta nafasi. Imani imenitafutia nafasi. Naenda kuuliza, nasema zimebaki nafasi 3 tu, nikuandike. Kumbe lile ombi nililoomba nikiwa mtoto, naomba Bwana nifanye niwe neema ya mafanikio kwa ndugu zangu, ile imani niliyoamini inanitafutia nafasi. Inanitafutia nafasi. Yenyewe ni kama maji, imani inatafuta sehemu ya kupita. Naandika, nasema kaage nyumbani, unaondoka usiku. Naenda kuaga, Naenda kule, wenzangu nikawakuta wana miaka 7 hawajaajiriwa, wengine miaka 5, kwa sababu tulikuwa tumebeba imani itendayo kazi na inatutafutia nafasi. Ikatangazwa ajira, ndani ya miezi 2 nikaajiriwa. Kwa mtu mwenye imani akasababisha umati uliokuwa umekaa miaka mingi ukapasua maji yaliyokuwa yametuama yakapata njia. Tangu hapo nikawa neema ya mafanikio kwa ndugu zangu. Ilichukua muda. Kwa hiyo wote ndugu zangu waliokuja Dar es Salaam wamekuja nyuma ya imani hii, mimi nikiwa kiongozi wa imani hiyo. Kwa ghafla tu mmoja anakuja, vitoto vya kiume vinakuja, dada yangu akaja, na mimi sasa nikaanza kuchanua wale waliopotea, tukaanza kuwasaka. Sio mimi niliyowasaka, ni imani, ili andiko litimie. Bwana Yesu asifiwe, kwamba imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo. Huu ni ufunguo wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine imani ni tarajio kuliko lililohakikishwa. Wanazuoni wanasema wengine imani ni tarajio lililohakikishwa, lakini wengine wamefika mbali, imani ni mkono wa mtu kushika yasiyoonekana, lakini ni uhakika. Una uhakika gani? Tangu hapo wale ndugu yangu mdogo wangu akapata kazi na yeye kupitia mimi ambaye nilikuwa mlango wa neema, mlango wa imani. 18 wameajiriwa serikali kuu kupitia mimi. Yale ombi niliyoomba walioniona mjinga, lakini imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo. Wewe unajionaje? Unajiona panzi au unajionaje? Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ilazimishe, wewe ni mzazi, push mtoto atoke. Mtoto ni imani. Lazimisha kwa jina la Yesu kwamba mimi lazima nitakuwa hivi. Mtu asikupunguzie mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watakudharau, hata kama watanidharau, mimi kioo changu au akili wangu ni imani. Nimesimama kunitangulia mbele. Watashangaa nitachomoza. Siku moja Roho Mtakatifu akaniletea wazo. Akaleta wazo akasema, unajua Lecho, wewe ni mbegu. Mbegu. Akaambia toka nje. Nikatoka nje. Nikaonyeshwa mahali ambapo kuna harage. Kupale kuna jiwe juu yake. Anasema unajua wewe? Unaona lile harage limetoka kwa chini ya mwamba wa jiwe, alafu limeenda limestawi sana. Akasema hata kama ukiwekewa jiwe, wewe ni mbegu, utachomoza tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tukuzwe. Amen. Kwa tuone Biblia naye inasemaje kuhusu imani. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia, sauti yao imenena duniani kote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Lakini nasema, je, Waisraeli hawakufahamu kwanza Musa anena? Narudi mstari wa 17. Imani chanzo chake ni kusikia. Unasikia nini? Unasikia nini? Wakati mwingine tunasikia habari zinazotuumiza moyo na zimejaa kwenye mitandao ya simu, zimejaa kila wakati. Dunia imekuwa kijiji kimoja. Unasikia mambo ya kutisha. Wakati jana tukiwa hapa jioni, usiku, ilikuwa ni usiku, wakati nimetoka hapo nikakuta wamama wawili wanasikiliza habari za mtu mmoja anaeleza habari za kuzimu. Anaeleza alivyotumikisha shetani kuzimu, na yule mama amekaa na wenzake wanamsikiliza. Imani chanzo chake ni kusikia. Mimi pale pale neno la ufunuo likanijia, nikaanza kuongea nao. Nikawaambia, mi habari za kuzimu zinanihusu nini? Mimi sio wa kuzimu. Kama alimtumikia shetani atuambie habari za mbinguni. Yeye anasema mimi habari za mbinguni sizijui, sijawahi kwenda. Lakini mimi sasa narudi kwa mwanzilishi wetu wa imani. Wewe sio wa kuzimu, utapataje taarifa za ambazo sio za kwao? Wale wa kuzimu wazisikilize. Mimi nasikiliza habari za kwetu. Kwetu kukoje? Barabara zake ni dhahabu safi.
Lakini kule kuna kupimwa kazi. Kazi zitapimwaje kwenye mji wa mwana kondoo? Kazi za watakatifu zitapimwaje? Kwa hiyo nikawa Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha kwamba lazima nifahamu habari za nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu ni mbinguni, ambako baba kaka yetu ambaye ni Yesu Kristo ameenda kuandaa mji. Tufuatilie habari za kule. Habari za kuzimu zitakuletea hofu, zinashusha ukuu wa Mungu. Mungu asionekane ni mkubwa. Nguvu ya msalaba inashuka, inaonekana nguvu ya msalaba haina kazi. Wanautangaza ukuu wa shetani kwamba anaweza kunyonga, anaweza kuua. Shetani usimchezee, anaweza kuua kijiji kizima. No, aliweza, lakini sasa hawezi. Kuna yeye azuiaye, ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amenyang'anywa mamlaka yote, tumepewa kanisa. Yesu anasema, tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nimewapeni. Ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 25 sema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Manake hata macho, moyo una macho, itiwe nuru, uone wito wa tumaini lako katika Kristo Yesu jinsi ulivyo. Tumewekwa juu sana kuliko ufalme, kuliko nguvu, kuliko mamlaka, kuliko usultani. Vikawekwa vitu vyote chini ya miguu yetu kupitia Kristo Yesu. Sasa inakuwaje shetani ana uwezo wa kukunyonga wewe? Ndio maana sasa imani, kwa sababu umesikia sana, ukisikia paka ameanguka kwenye nyumba unaruka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hofu yatoka wapi? Biblia inasema sisi tunalindwa na nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Yesu amefufuka ili aweze kushinda na zaidi ya kushinda. Sema amen. Kwa hiyo imani ni uhakika. Lazima tuamini kwamba Yesu amefanya kitu, amekufa, amefufuka na yuko hai. Ametupa nguvu ya kuteka nyara. Sisi ndilo kanisa. Mwandishi mmoja wa BBC alimuuliza marehemu Saddam Hussein, wewe unaongea sana kwa jeuri, unaogopa kitu gani? Mbona kama unajiamini sana? Akainamisha kichwa akasema, mimi ninachokiogopa ni hiki, hawa wafasi wa Yesu, kanisa litakapotambua nafasi yao, hicho ndicho cha kuogopa. Akanyamaza. Wakamuuliza na maana gani? Hakuleta tafsiri. Maana yake wanajua mamlaka tulionayo katika Kristo Yesu. Naweza kakaona kadada ni kembamba, naweza kamuona mimi nimeinama, natembea nimeinama, mama huyu hana kitu, lakini ndani yangu kupitia Kristo Yesu na imani ni general lisilo la kawaida. Ninaamuru miamba inapasuka, ninaamuru lisilo kuwepo linakuwa. Kwa hiyo pasipo kujua, mtu mmoja nikamwambia, usicheze my friend, usicheze na mimi. Mimi sio level yako, mimi sio namba yako. Unacheza na usichokijua. Kamuulize shetani kwanza kabla hujanijia mimi ni nani, atakwambia. Kwa sababu gani? Nimeketishwa juu sana kuliko ufalme, nimeketishwa juu sana kuliko mamlaka, nimeketishwa juu sana pamoja na Kristo. Hiyo ni imani. Ukijua hiyo hakuna mtu wa kukuchezea. Ukijua hiyo hakuna mtu wa kukusukuma. Utasimama kwa imani ukijua. Manake ni nini? Imani ni ufunguo. Funguo yasiyoonekana. Kila kitu tunachokiona kilianzia imani. Tunamiliki kwa imani. Maisha yangu tumeyajenga kwa imani. Niliamini asubuhi moja, wakati mimi nakachekechea kabisa kadogo na watoto 20. Nikasema mimi nitamiliki primary. Asiye na imani anaweza sikuelewe. Akaniambia, akasema, utamiliki primary? Nikasema ndio. Akasema, sio rahisi. Una mtaji gani wewe? Ndio, mimi na imani. Sina fedha, lakini naye mwenye fedha. Ndio.
Unaishi kwa nyumba ya kupanga, lakini anza kuchora mchoro wa nyumba. Chora nyumba kubwa, weka malengo kwamba najenga nyumba hii, chora, iweke chini, tafuta matofali. Tafuta. Wakati mwingine imani unaweza kuona kama kichaa. Siku moja naenda na mwanangu, naenda pale magari ambayo ni namba 0, ninapita pale posta kabisa, nakagua, vaa vizuri, pendeza, alafu naambia mimi natafuta gari. Watakuja tu wahudumu wazuri kukuhudumia. Alafu nasema huku naamini hii, nachagua gari langu. Ni gari langu malaika naliweka hapa. Njoo endelea kuamini Mungu, fanya kazi. Asubuhi moja isiyo na jina utajikuta umemiliki na kutawala. Chora mchoro wa nyumba. Mimi nilichora nyumba ninayoishi, niliichora miaka mingi, miaka 10, lakini sikujua nitaijengaje, sikujua nitaifanya. Ile nyumba mimi mpaka sasa hivi ramani yake iko ndani. Kila siku ninatengeneza kidogo kidogo, natengeneza kidogo kidogo, natengeneza mpaka mume wangu ananiuliza, wewe fedha unatoa wapi? Imani ni mkono utakuletea fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ili itimie, ili andiko litimie, ili jina la Bwana litukuzwe, lazima Roho Mtakatifu anafuatilia imani. Kwa hiyo usiseme mimi nitatoa wapi nyumba, nitapata wapi kiwanja. Nilikuwa nasema mimi nahama, niliamua nasema nahama. Unahama wapi? Nasema natafuta sehemu ya watu ambao nahitaji kufanana nao baadaye. Nikazungua kutafuta kiwanja na Mungu akanipa kupitia mama anayeuza mchicha. Akasema mchungaji wetu mwaka huu tunamtegemeza nyumba, tena tunamjengea gorofa, sisi tunaweza. Ninatoa ya kuanza shilingi 30,000. Yani nikasema sasa hii ni golden chance. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua nafasi. Imani lazima nipeleke kwenye hitaji langu. Nimeshatafuta engineer, ameshanicholea, nimeshafuatilia vibali vya ujenzi, sitaki kujenga kinyemela, vibali vya ujenzi nikoje, ni shilingi ngapi, kila kitu naiatamia. Iko ndani, sina hela lakini na imani. Imani inakuwa, imani inakuwa. Usijukulie kwenye nyumba ya kupanga. Ndio maana inaitwa kupanga, kujipanga. Unazaa mtoto wa kwanza kwenye nyumba ya kupanga, unajua mtoto wa pili kwenye nyumba ya kupanga, ana mpaka wa nne, wa tano, tena yule binti naye anabeba mimba huko kwenye nyumba ya kupanga. Hapana, macho yako yatiwe nuru. Wakati mwingine mwanamke, wanaume anaweza asituelewe. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu wewe fanya kwa niaba yake. Kama kuna kiwanja kiko mbali, wewe fuatilia. Mwenzangu akaniambia, mimi siwezi kipindi kila sasa siwezi kuishi Mbagala. Lakini leo akasema mimi naenda Mbagala, siku Mungu akitubariki tajenga Masaki, nitakufuata. Sikumficha. Usimfiche mama wako. Sisi wa Kristo ni aibu. Mshirikisha, sisi tuko mwili mmoja. Nenda kwenye eneo lako la uwanja, hata kama wewe kama ni Mbande, hata kama ni Chanika, hata kama ni Mkuranga, nenda. Chora ramani yako nzuri. Majira ya Mungu ya kutukuzwa akifika, utakuja kununua kiwanja milioni 100 bila shida. Neema ya Mungu ikifunuliwa, utamhamisha mtu Upanga, inawezekana. Lakini anza kule, usidharau. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo. Unaamini. Unaamini nini? Mimi naamini yasiyoweza kuonekana kwamba yameonekana. Hata kama watanipunguzia mwendo, mimi sikubali, naendelea mbele. Ninajua ninachokitafuta. Nimemwamini Mungu anaweza kafanya. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini ufunguo wa pili ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni mkono wa pili wa imani. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Wote vilifanyika, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuliweza.
Neno la Mungu ndio neno la ufalme na ndio linalopaswa kuwa na sauti ya mwisho kwenye maisha ya mwanadamu ambayo amekubali kuwa mwana wa ufalme mbinguni. Maana pasipo neno hakuna ufalme wa mbinguni. Pasipo neno hakuna imani. Labda nasisitizwa katika roho, nirudie kwamba wakati mchungaji mimi ananiambia, nilimwambia, nilimshirikisha, bwana, kazini tumepata viwanja, nataka nijenge msingi juu ya hilo. Tumepata viwanja ili watu wanielewe na mchungaji anielewe. Alielewa baadaye, imani inaambukiza. Tulipopata huku tukajenga, lakini kupitia Mbagala, kama tungejenga Kimara leo tusingekuwa na kanisa hapa. Kwa hiyo tulileta ile imani ilinihamisha Mbagala, ilikuwa inatafuta hiki katika ulimwengu wa roho kizaliwe. Hatua ya pili tukahamia Kijichi ya kuishi. Hatua ya tatu tukapata hapa tukiwa Kijichi. Tungeenda Kimara, tungeenda Mbezi, huku hili tumbo lisingezaliwa hapa. Ndivyo jicho la imani lilivyo, linaona kuliko wewe unavyoona. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo nitaka nijenge msingi juu ya hapo. Aliponiambia na akaungana na mimi, kwa sababu mume wangu ni msikivu. Mume wangu amejaa upendo. Hata kama atabisha kidogo, ni sababu ya wanaume. Imeandikwa ili andiko litimie kwamba wewe mwanamke, mwanaume atakutawala. Ili andiko litimie. Lakini uzuri wa Roho Mtakatifu wanajirudi, tunawashirikisha, tunawaambia. Kwa hiyo neema ya fedha inaweza ikapitia kwa mtu yoyote. Aliyeomba mwanaume, fedha ikapitia kwa mwanamke, au ikapitia kwa mwanaume, kwa sababu wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo neema ya ujenzi ikapitia mlangoni kwangu, na yeye akatimiza vifaa vyote vya ujenzi akanipa. Amen. Maana yake ni nini? Hata kama mwingine atapata fedha, mwingine atapata nafasi ya kusimamia, kwa sababu maisha ndivyo alivyo. Leo huna, kesho unacho, kesho unacho, kesho huna. Kwa hiyo kwa sababu tuko mwili mmoja, mmoja atapata, kwa hiyo tunainuana. Bwana asifiwe. Amen. Nataka nijenge msingi juu ya hiyo. Kwa hiyo tunaona ili imani ikue inahitaji neno la Mungu. Maana yake ni nini? Tunaona hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Maana yake nini? Ukiwa na imani, watu wanaokuambia kwamba hauwezi, unaweza wewe kumiliki shule, wewe una mtaji. Ndani Roho Mtakatifu anatifua neno lililoko ndani yako, unajikuta limekuja kwenye kinywa chako linalosema, sio mimi naishi bali Kristo ndani yangu, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lile ni neno, ile ndiyo fimbo yako ya kutembelea. Kwa hiyo utabaki sasa, mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake nini? Lile usioweza leo, kesho linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia hiyo kwamba mimi sina fedha leo, mimi leo sina hiki, lakini kesho nitapata. Pambana. Kuna mahali nilienda nikakutana na watu wana ujuzi wa kuongea. Unajua mimi sitamki hapa, ila wewe umeshaelewa. Ni wataalamu wa kuongea, wana CV zilizopitiliza. Mimi nikakaa chini nikainamisha kichwa. Roho Mtakatifu, mbona mimi siwezi kuongea? Ndani yake likaja lile neno linalosema, mtakapoingia kwenye baraza msijiulize ulize mtasema nini. Roho Mtakatifu yeye atakupa la kusema. Nimeshapata mkono. Nikasema kwa hiyo sio mimi naenda kuongea pale. Roho Mtakatifu useme kupitia mimi. Nipe usemi, nipe usemi. Asante Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Imani ilikuwa inataka kuanguka. Imani ilitaka kuzama. Nikaona watu walivyo na CV kubwa, lakini imani inategemezwa na neno. Neno linakuja kukuinua, halafu linaambatana na maombi. Kwa mimi nikaamini. Wakapita wa kwanza mpaka 185. Mimi nikawa wa 180. Nyuma yangu wako watano. Niliposimama ikawa sio mimi ninayenena. Kwenye interview ya watu mahiri, wasomi waliobobea, wanaokusikiliza, Roho Mtakatifu alinisikizisha. Kutoka 180 nikawa namba 1. Yule ambaye alikuwa ananiambia mbona huwezi kuongea, We mbona dhaifu sana, unaweza kusema wewe? Sio mimi nayeishi, bali Kristo ndani yangu, aliye wakili wangu, atanisemea. Kwa kuwa yeye ni nuru ya ulimwengu, atanifanya nichanue. Nikapata kula zote, watu 100 wenye elimu, wenye CV zilizobobea. Nikawa namba moja. Namba moja, 185 nikapata. Ni nini kilichonipeleka? Neno. Una nini mkononi mwako? Mtumishi wa Mungu anasema, Paulo asema wewe una imani. Yakobo, mtumishi wa Mungu Yakobo anasema sura ya 5, anasema wewe una imani wafanya vyema. Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake, itakudondosha chini. Sasa watu siku hizi hawasomi neno, na sio wewe peke yako, anasema sisi siku hizi hatusomi neno. Masaa mengi kwenye Facebook, masaa mengi kwenye YouTube, tuna magrupu 100 na kila dakika 5 chichi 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 inaingia ufuatilie. Alafu ni mambo ya ovyo ovyo ya mizaha. Lazima uitiishe nafsi yako kuiambia kwamba nafsi yangu muhimidi Bwana. Kaa, tenga muda. Utatengaje muda ili upate neno la kusimamia? Utaanza Mathayo sura ya kwanza na ya pili. Unaisoma yote utagundua neno la Mungu hutakosa la kusema. Sura ya kwanza nimegundua ni ukoo wa Yesu. Sura ya pili nagundua, na ndio inatokea kwamba sura ya kwanza unagundua mle anamwambia salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe kuliko wanawake wote. Unapata neno lile lipitie, Roho Mtakatifu atalichukua lile ataliweka. Lakini kagundua sura ya pili kwamba wakati ambapo mamajusi wanaenda kwa Yesu, wanaenda kumtafuta mtoto Yesu, kuna mtu alizaliwa na hila, akamwambia nimesikia habari hizo na mimi nendeni mkaniambie nije kumwabudu mtu. Kumbe alibeba hila. Roho Mtakatifu kupitia malaika akamwambia hapana, msimfuate yule na hila. Kumbe nimejifunza kwenye sura ya kwanza kuna watu wenye hila wanaokuja kwa mfano wa kuabudu. Utafanyeje? Je, ni wakabili ni waache? Tunaona ukisoma neno, wanajenga msingi. Soma neno sura ya kwanza, pata muda sura ya kwanza, ya pili, ya tatu. Peleka zamani Mungu alikuwa na maana gani? Leo Mtakatifu analiletaje? Kama Mungu alimwambia Yusufu kimbilia Misri, leo maana yake ni nini? Kwamba kuna watu wabaya wanaweza kutenda mabaya. Kwa hiyo wewe waepe, toka kwenye makundi yao. Ukiona mtu anakukwaza kwenye group la WhatsApp, left, ondoka. Ndio kukimbia kwenyewe. Neno la Mungu. Ufunguo wa pili, neno la Mungu. Pasipo neno la Mungu huwezi kushinda. Haya maandiko tunayoyataja ni kwa sababu tulikaa kwenye neno tukasoma sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu. Lile linalotutachi tunaona. Yesu alipotamka tunaweka. Aliwaambia wanafunzi, leo linanihusu mimi. Amesema ombeni nanyi mtapewa. Leo linanihusu ni kumbe hata mimi naweza ngaomba. Si wewe Yesu uliwaambia wanafunzi unapoingia kwenye maombi. Umeingia kwenye imani, sasa unataka kuingia kumiliki. Ile imani imekupeleka, mimi naenda Kariakoo. Naenda wapi? Lakini imani itakwambia neno la Mungu. Kwa utaona imani itakupeleka, neno la Mungu itasimama. Usema Yesu ulisema kupitia wanafunzi wako, ombeni neno lolote. Ulisema ombeni nanyi mtapewa. Nimekuja kwako ninaomba hii, andika. Ninaomba hiki kwenye dale. Ulisema ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Sasa na mimi natafuta, naenda Kariakoo kutafuta, naenda Mkuranga kutafuta, naenda wapi? Ikwilili kutafuta, natafuta. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Nimekuja kwenye ibada kubisha. Hiyo ndio neno la Mungu. Linaibeba ile imani, naanza kuchukua yale ya Yesu kipindi kile unayaleta kwako. Kumbe uliyasoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Kwa neno la Mungu ni ufunguo. Mstari wa 5, Yohana sura ya kwanza mstari wa 5, naona tena, nayo nuru yang'aa gizani wala giza haikuiweza. Ukiwa na neno la Mungu, ukawa na imani, nuru inang'aa gizani. Giza ziko nyingi. Giza za magonjwa, giza za huzuni, giza za kutokuomba. Nuru yako ambayo neno la Mungu na imani itang'aa gizani na wala giza haitaishinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie jambo lingine. Tumeona imani. Kwa imani natupeleka mbali. Neno la Mungu ni taa yetu. Tunaposimama katika neno, neno linasimama pamoja na sisi. Tunajifunza, nilikuwa nafuatilia ile sala ya Baba yetu. Sala ya Baba yetu ambayo ni Mathayo sura ya 6, tunaiona pale ukianza mstari wa 9 hadi 12, anasema itokana kwamba Yesu anawaambia wanafunzi, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ilitokana na Mathayo sura ya 6 mstari wa 1 mpaka wa 7. Yesu alipofundisha wanafunzi wakaingiwa wasiwasi. Yesu anafumbua kinywa chake, anasema hivi: angalieni msiwe wema, msifanye wema machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipige pana mbele yake kama wanafiki wanavyofanya katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamesha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanye mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi ni katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, ukisha kufungua mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Ukisoma kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 6 mpaka 12, Yesu alitambua mawazo yao. Kwa sababu kumbuke, hawa wanafunzi walikuwa wametokana na Torati ya Musa, ambao walikuwa wanaweka maspika juu, wanajipiga vifua. Kwa hiyo bado walikuwa wanapata mawazo mchanganyiko, sasa itakuwaje? Ilikuwa ni lazima simame kujinadi, nina swaumu leo sili. Yesu akawaambia hapana, unapofunga usifanye hivyo. Ndio akaona imani yao imeshuka. Sasa mimi Torati inaniambia ninapotoa sadaka niseme. Torati inaniambia ninapotoa sadaka ninatoa bomba niweke azana juu watu wote wasikie katika nchi ya Israeli. Sasa anasema tusalipo tuingie tutoe sadaka kimya kimya, na kuwaje? Yesu akatambua mawazo yao na akaanza kuwafundisha salini hivi. Walipungukia imani. Ndio akamwambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Maana yake alitaka kuleta ufalme wa Mungu ndani yao. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa shika neno la Mungu litakusaidia kwenda mahali pagumu. Neno la Mungu litakutangulia. Neno la Mungu na imani vikishikamana, tuna jina la Yesu Kristo, tuna neno la Mungu, tuna imani, tuna damu ya Yesu, tuna madhabahu inayotubeba. Lazima wewe na mimi tuwe washindi na zaidi ya kushinda. Swali linakuja, kwa nini watoto wetu tuwafundishe imani? Kwa nini sisi tunawafundisha imani? Imani ziko nyingi. Mimi na wewe tunajifunza imani ya Yesu Kristo. Imani ziko nyingi duniani. Nyingine zinasema imani ya siku hizi, anasema ukiingia kwenye mitandao utashangaa hivi hawa watu wakoje? Wanasema usifunge, Yesu alishamaliza yote msalabani. Mbona imeandikwa mambo haya hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba? Kumbe maombi ni mafuta, wanataka kukudhoofisha. Warumi 10 tumeona mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tunaposema kuilinda imani yetu au imani ya Yesu Kristo ni muhimu sana, kwa sababu tusipowafundisha ninyi ambao ni kanisa linalochipukia, mtakutana na imani zisizofaa.
Tusipowarithisha, sisi ni wazazi wa kiimani, kwamba ufunguo wa ufalme ni imani, ufunguo wa ufalme ni neno la Mungu, ufunguo wa imani utakusaidia kusonga mbele, lakini utakuja kukuta kuna neno la Mungu, kuna sadaka, kuna maombi, vyote vinabebana. Kwa tunawaambia, ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari 27 hadi 29, nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi nisipokuwapo niyasikie mambo yenu, kama msimamapo imara katika roho moja, kwa moyo mmoja mkishindania imani ya injili. Sawa, 28. Wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote kwao. Hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kutakaswa kwa ajili yake. Maana yake nini? Mwenendo wetu na ujulikane. Ukiwa na imani hutatenda dhambi. Mimi nimeenda sehemu nyingi ambazo ni za asili, ambapo huwezi, hakuna mtu anayenijua, lakini sijawahi kutenda dhambi. Kwa sababu gani? Ndani yangu naamini kwamba Mungu yuko kila mahali. Simuogope mchungaji, simuogope mzee wa kanisa, simuogope kijana. Naogopa na muheshimu Mungu ambaye baba yetu ni mtakatifu. Kwa hiyo hata kama ungepelekwa sasa hivi kwenda Europe, hakuna mtu wa kuyumbisha imani. Hutayumbisha, la sivyo hukujenga msingi wako juu ya imani. Hutasema hapa na kule. Tumejengwa juu ya msingi ambao ni wa Yesu Kristo. Wewe na mimi tunaamini nini? Waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? Imani ya kweli ambatana na matendo. Tunaenda mstari wa 26. Mtu akidhania kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, bali ajidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi hiyo isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima, wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Imani, neno la Mungu anasema mtu ukiwa na imani huzuii ulimi wako. Ukiwa na imani, ukiwa na neno la Mungu, funguo hizo, hutatukana, hutasema chochote. Nasema mtu, nimekuambia, mtu ananiambia ati mama mchungaji, mimi nitakufuta mimi. Nikamwambia my friend, hunijui. Hunijui mimi ni nani. Huna uwezo wa kunifuta mimi. Kamuulize shetani. Nakwambia kamuulize shetani. Kwa nini? Alikuwa haamini, alikuwa haamini. Mimi nimefanywa dhabiti katika imani. Kwa nini ninavyosema hivi? Kuna mtu anaweza kukufuta wewe? Hebu niambie. Kuna mtu anaweza kukufuta wewe? Haiwezekani. Usiogope, anasema kwenye kitabu cha Wafilipi. Mtu akisema anayo imani hana matendo, huyo amekufa nafsini mwake. Maana yake nini? Watakwambia, utasikia habari nyingi, usitoe sadaka, lakini ufunguo, hakuna Mungu yoyote duniani na mbinguni na chini ya mbingu, chini ya dunia anayeabudiwa bila imani, bila sadaka. Anayekwambia usitoe sadaka anakudhoofisha imani. Una neno, una imani, una maombi, una jina la Yesu na sadaka na madhabahu inayopokea hizo sadaka. Kama hatoi yeye, anatoa kwa mganga. Unaofikiri mimi kwa mfano, watu wanaposema mimi nisingiagi kwa mchungaji yoyote, nikisafiri awe mdogo awe mkubwa, lazima nibebe sadaka. Nasema nakuja kutembelea, sitakuja kwako mikono mitupu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Nitapitia chungwa, nitapitia nini? Kwa sababu gani? Imeandikwa, onyesha imani, mimi naonyesha matendo. Lakini wengine wameacha hata kufanya kazi ya Mungu. Wanafikiri wanampa mchungaji na mkomoa mchungaji. Hii ni kazi, kila mtu ana thawabu yake. Jana nilikuwa na mtu mmoja akanisindikiza, tena tumeongea vizuri, akanipokea. Nilikuwa mahali nimealikwa. Unajua imefika jioni, napata taarifa usiku alikuwa anapanda bodaboda akagongwa akafa. Mungu anakuongezea miaka ili uendelee Tengeneza imani yako na kutengeneza ufalme. Kwa nini? Tumepewa kutumika Mungu kwa sadaka. Mungu anamwambia Kaini, ukitenda mema hutapata kibali. Tenda mema, usipotenda dhambi na kuotea mlango inabidi uishinde. Kwa mimi nachoamini, simpi mchungaji yoyote, nampa Mungu. Ndio maana watu wanaona mimi nakuwa mbunifu, nikitoka natoka naandika pale Bishop, nalipa gharama hela yangu niliyopata ya kula, natoka natengeneza gadi kwa hela yangu, ninatengeneza taji yangu mbinguni, ambako kila mtu ataenda kupima, je, kazi imeshaisha hapa? Imeisha kweli? Lakini kuna garden, tunahitaji kifusi cha udongo. Mimi simshirikishi mtu, atajijua kama hana macho. Kila mtu anatengeneza taji yako. Mimi nitafanya, sifanyi kwa Katunzi, nafanya kwa Bwana, taji yangu inaandikwa. Sasa wewe ukija macho yako ni kipofu wa kiroho, unafikiri tunataka sadaka, imekula kwako. Sisi ni mawakili tu, tunakuonyesha. Mbinguni kila mtu anaenda kwa juhudi zake. Taji ya ushindi, ndio maana kuna taji mbalimbali. Hivi wewe hujawahi kujiuliza kalamu ya mwana kondoo miaka 3.5 kupimwa kazi na kupewa taji? Hizo hivi kazi za miaka 3 ni nini? Sio kazi ndogo. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu na nusu, miezi 6 tunapimwa kazi na kupewa taji. Hizo taji ni za aina gani? Wengine watapewa taji ya ushindi, wengine watapewa taji ya neema, wengine taji ziko nyingi. Biblia inasema wengine watang'aa kama jua. Ni kazi hizi hizi. Unapita unaona kiti kiko pale nje, unakipita tu hakinihusu. Inaandikwa. Mimi nilipokuwa kanisani, mbona ulikipita kiti? Malaika anainamisha kichwa. Wako nyuma yako, kila mtakatifu na malaika anayetoa ripoti yako, kila tunachokifanya anaandika. Anaandika. Una faili. Ikiwa ofisini kwako una faili tangu naajiriwa au tangu naanza shule, kwa nini mbingu isiwe na faili ambayo ni mwanzilishi wa management? Kila mtu ana faili lake. Kwa naona kitu gani kimepungua naleta. Hiki kimepungua naleta. Mungu awabariki wanaotukumbuka. Watoto sana siku wanaleta mchele. Nimekuja jana nikasema hapana, maharage watoto wamewakinai. Nikatoa fedha yangu ambayo ningeweza kula, ningeweza kwenda kokota, ningenunua kitenge. Nikasema kesho watoto wale nyama, pilau iliyonona. Mama unayepika pilau ile yenye iliyoshiba nyama shilingi ngapi? Kilo ngapi? Nikatoa hela. Kwa nini? Ninasimamia andiko linalosema atakayewalisha wadogo katika ufalme amenilisha mimi. Lile neno haliwezi kudondoka. Nimemlisha Yesu. Leo Yesu anakula pilau hapa. Yesu leo atakula pilau iliyonona. Kwa nini Yesu asifurahi mbinguni? Utashindana na mimi? Mkono. Imani ni mkono. Neno la Mungu ni mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutende, kila mtu akitenda, huyu anatenda, mshirika anafanya, wewe unafanya, hakuna mtu akupunguzia mwendo, hakuna atakaye kugusa kazini. Hakuna mtu atakaye kugusa kwa watoto wako. Wakati mlango umefungwa, ghafla mlango unapasuka, pa! Mlango unakufungukia. Hata sasa umekufungukia. Wakati ambako umechoka unaona mlango unakufungukia, pa! Unaendelea. Wakati umechoka, umekata tamaa, mlango unakufungukia, pa! Unaendelea. Wanashangaa, yule si ndio yule tulikuwa tunamuona kwa Katunzi tu, yule yule yule. Sio yule yule, niko juu. Imani imenitangulia. Neno la Mungu limenitangulia. Maombi yamenitangulia. Neno la Mungu liko na mimi. Sadaka iko pamoja na mimi. Hakuna mtu wa kunisukuma. Imeandikwa, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Amen. Tunawekeza imani kubwa kwenu. Tunawekeza imani kubwa kwenu kwa sababu imani ziko nyingi. Nyingi ni za kutushusha. Tuamini habari za kuzimu. Wanatuletea taarifa nyingi. Utasikia wanawake watu wapi wasimama hapo kusali, msinini wanawake sifanye. Unajua kwa nini Mungu alikuwa anawaambia? Ujumbe wa kanisa la Waefeso sio ujumbe wa kanisa la Wakorinto. Historia yake ilikuwaje? Leo inatuambia nini? Nguvu ya msalaba iko wapi? Kwa nini tunasimama kushindwa kwenye mambo ya kushindwa tu? Kwamba shetani leo hivi kweli shetani anaweza kaua kijiji? Haiwezekani. Sisi ni chumvi ya ulimwengu.
Yesu akasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Ikiharibika itue nini hata ikolee? Ikipoteza imani. Funguo za ufalme. Ukipoteza imani utakuwa umepoteza ufunguo wa ufalme. Tenda wema, fanya kwa Bwana, hujui siku yako. Mama mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi, yeye akiwa bosi wangu, akiwa mkurugenzi wa idara ya wanawake, akawa ananibeza. Siku moja akasema, mimi mwanangu huyu hajafanya kazi. Yaani kama Makatunzi hajafanya kazi, neno la Mungu likanijia ndani yangu. Akasema ni kweli. Nikamwambia, amemaliza kuongea akanipa nafasi, nampa tu asalimie. Nikasema mama alichosema ni kweli kabisa, mimi sijafanya kazi. Ila namwamini Yesu aliyesema kuna mtu alikuja asubuhi, kuna mtu alikuja mchana, kuna mtu alikuja adhuhuri na mwingine jioni, lakini walipewa thawabu moja. Asante Yesu kwa sababu leo nimepewa thawabu sawa na waliowahi asubuhi. Neno la Mungu. Shetani alitaka kufanyeje? Kuniangusha. Mtu atakusukuma. Wewe unaijua Katunzi, wewe unamjua Katunzi wewe? Unamjua sisi waanzilishi, hakuna mwanzilishi. Ukitaka kujua, mimi na watoto wengi, na mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Yaani unakuta kuna mtoto ambaye ni bora kuliko wa kwanza au wa pili, wa tatu. Wote ni watoto. Akija wa kwanza ni mtoto, akija wa pili ni mtoto. Alafu Mungu sasa amefanya siri gani? Yaani ukija nikiwa na mtoto wa mwisho utafikiri sina watoto wengine. Kuna kumbukumbu fulani inafuta kidogo cha unamuona huyu ni mtoto. Akija wa pili, unasahau yule wa kwanza, wa pili, wa mwisho, unamuona huyu ni mtoto. Ukitoka tena wa kwanza akija, mama mnaongea na anakuja kuwa mtoto. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Kuna wanaoingia asubuhi sana, lazima wawepo waanzilishi. Kutakao kuja mchana, kutakao kuja jioni, kutakao kuja jioni kabisa. Na wengine haujawaona. Hili jengo lina survive zaidi ya miaka 400. Wewe na mimi hatutakuwepo, wapo wa jioni watakao kuja. Imani ni mkono. Fanya kazi ya Mungu. Usichoke. Jitie nguvu katika Bwana. Nawaza kila wakati, nawaza naleta rangi, rangi gani nipake? Natamani niweke garden, niweke vyungu. Yaani naipamba nyumba ya Mungu na mimi kwangu kuna ng'aa. Na kuna ng'aa. Nikipata hela ndogo nakimbiza kwa Bwana, nisile peke yangu. Hiyo ni imani, mtu hata nitoa. Inawezekana unachokifanya mlango umefungwa. Amini tu. Anza kuamini asiyotarajiwa. Lakini pia usidharau mwanzo mdogo, tafuta hata vidogo. Anzia pale vidogo. Inawezekana matarajio makubwa, ningekuwa waziri mimi. Anza chini. Ujenge msingi. Anza kule chini, anza kabisa chini. Anza chumba na sebule, kila nyumba uliyoipanga ile ile chumba na sebule. Nenda kwenye kiwanja chako kule mwisho, usijenge katikati. Mwambie nyumba yangu, mchoro wa nyumba ninayoitaka nitaijenga hapa. Hapa kutakuwa na geti, pale kutakuwa na duka la biashara, kisima nitakichimba hapa. Kwa jenga vile vyumba ulivyopanga, chumba chako cha watoto, jiko na store. Baada ya muda kidogo kidogo utajikuta umemaliza nyumba yote na geti na kila kitu na ukuta. Waliokuona naishi chumba kimoja watashangaa imekuwaje? Imani imekubeba. Imani imekubeba. Imani imekubeba. Bwana Yesu asifiwe. Wapo ndugu zetu katika imani walioilinda, katika imani waliojilinda, hata kama walikabiliwa na kifo au mabaya, Mungu akawaokoa na tabu zao zote. Mfano, Danieli alikabiliwa na kifo, lakini aliilinda imani. Meshaki, Abednego, vijana hawa walifundishwa imani ya kweli kuhusu Mungu wa Israeli, asiyeruhusu kuabudu miungu mingine isipokuwa yeye peke yake. Walikataa kushujudia na kuvitumikia ni kwa sababu walifundishwa na wazazi wao kuilinda imani. Popote watakapokuwa kwenye raha au tabu, wasimwache Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Daniel, Meshaki na Abednego walilinda imani, kwani ufunguo wao. Walikabiliwa na kifo, lakini walisema Mungu aweze kutuokoa katika tabu, atatuokoa. Kama ni tuangamie na tuangamie. Nguvu ya imani ikashuka katikati. Walikataa kuabudu, Waliweka sanamu waiabudu, lakini walishika neno lile lililoandikwa Kutoka sura ya kwanza mstari wa kwanza, Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 6, sema Mungu akanena na maneno hayo yote akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni, wala kilichoko chini duniani, wala kilichoko majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na batiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Sisi wazazi tuwafundishe watoto wetu kutenda mema, ndio imani ya kweli. Tunamuona Daniel, Meshaki, Abednego walifundishwa hizi ni amri 10 za Mungu. Hapa nimesoma amri ya kwanza na ya pili. Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Anasema usivitumikie, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari ule amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga kwa mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni. Kwa walipotengeneza sanamu wakakataa kuiabudu, wakasema na kuangamia na tuangamie. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa tunalokufundisha imani ili uweze kuwa na funguo hii ya imani, ukiwa na ufunguo wa neno la Mungu, ukiwa na ufunguo wa sadaka, ukiwa na ufunguo wa maombi, ukiwa na ufunguo wa jina la Yesu, hakuna mtu wa kukuangusha. Imani itakubeba, imani itakutangulia, itakutana. Imani ndio hiyo. Imani ni gari, imani ni ndege, imani ni nyumba, itakuhifadhi. Lakini ili iwe na imani, iwe iweze kusimama, ni sasa na jengo hili. Maana yake jengo hili lina nguzo, bila nguzo itadondoka. Kwa hiyo nguzo ya imani ni neno la Mungu, nguzo ya imani ni maombi, nguzo ya imani ni sadaka, nguzo ya imani ni jina la Yesu. Kwa unaposhika hivyo vitu unasonga mbele na zaidi ya kushinda. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza sura ya 14, ufuateni upendo kutaka sana karama za rohoni, lakini ni zaidi kwamba mpate kuhutubu. Wa pili, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena maneno ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Maana yake ni nini? Katika maisha haya, ili imani iweze kuimarika siku zote, kisha kusoma neno la Mungu, una imani, jenga tabia ya kuomba kwa lugha. Unaponena kwa lugha unajijenga nafsi yako, misuli. Unaona mtoto anapokuwa unamuona anaanza kutanuka. Misuli ya imani ni kuomba kwa lugha. Unapoomba kwa lugha, unapotenga muda kunena kwa lugha, maana yake ile misuli ya imani inatanuka, inajenga. Roho Mtakatifu atalichukua lile neno na kuliweka juu. Atakufunulia mahali ambapo huwezi, atakwambia mahali ambapo huwezi kuona, atakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Utayapataje utakaponena kwa lugha? Utaomba kwa roho, utaomba kwa akili. Jizoeze kunena kwa lugha. Utasema mimi sijawahi kunena kwa lugha. Yesu anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Maana yake ni nini? Omba kwa lugha. Inawezekana njia haifunguki, sio wewe peke yako, hata mimi kuna majira njia inafungwa, mlango unakataa kabisa. Unaenda mahali watu wanakukataa, unaona uso unasema, unaona mlango wa uso umefunga, unawafuata hawataki kukuongea na wewe. Mimi narudi nyuma, mimi nasema nina neno moja leo Mtakatifu akaniletea neno, hujadhihirishwa bado. Omba neema ya kudhihirishwa.
Nikashtuka, ni nani ananisemesha? Nikageuka. Omba neema ya kudhihirishwa. Utakapodhihirishwa watakutafuta wenyewe. Watakutafuta wenyewe. Baada ya miezi 6 nikiwapigia simu, nikichangia kwenye grupu, hakuna hata anayepokea. Yaani naonekana mtu asiyefaa. Unatuma wazo kwenye grupu, hakuna anayejibu. Watu wanakuangalia na nyamaza. Nilipodhihirishwa, aliyekuwa hanitaki akanitafuta. Maana yake nini? Nilipata muda wa kuomba, kunena kwa lugha. Ukiwa peke yako unanena kwa mimi ninahutubu hapa, lengo ni kukujenga wewe ambaye imani yako imeshuka, kwamba mimi napoteza muda. Unaitwa huku na kule, unasema twende huku, fanya hiki, unaambiwa neno maneno ya sofa, unaanza kuona shetani ni mkuu kuliko Yesu. Si kweli. Yesu alishamnyang'anya funguo za mauti na kuzimu. Wala mtu asikudanganye. Utasikia watu wengine eti vitu vyote ni vya shetani. Yaani kila kitu cha shetani wewe. Shetani hakumiliki. Shetani alikuwa mkuu wa sifa mbinguni, hakuwa mwenye mali. Sisi ndio tulipewa mali kupitia Adamu. Kwa nini udanganyike? Husomi neno la Mungu kwamba shetani ni mwizi? Yesu anamtambulisha ni mwizi. Kwa mwizi kazi yake ni kumsaka na lungu, iwe mvua iwe jua, achia. Achia mali yangu, achia kibali, achia, achia, achia. Utaachia tu, utaachia. Unamsaka mpaka atakapoachia. Achia ndoa yangu, achia watoto wangu, achia. Ataachia. Yeye ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini tunaomba kwa lugha? Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 hadi 31. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Tunapoomba kwa lugha, Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu. Anauchukua, anabadilishana. Badala ya kuwa na udhaifu, unapewa ushindi. Ulipokuwa unashindwa, unapewa kushinda. Wako wengi waliosoma, sio wote wenye vibali. Kwani hujui watu wana PhD wako mitaani? Lakini Roho Mtakatifu tutakapokuwa tukiomba kwa imani, Biblia inasema Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Anayechunguza nia ya Roho ni nani? Ni aliyemtuma. Yesu akasema, mimi naenda zangu kwa Baba, lakini nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine ambaye atakaa nanyi hata milele. Huyu ndiyo Roho wa kweli. Atakapokuja kwenu atawafundisha na kuwatia kwenye kweli yote. Atakuja kujifunua kuwa mwalimu, atajifunua mshauri wa ajabu. Kila wakati. Kwa hiyo anayechunguza nia ya Roho ni yule Mungu aliyemtuma. Nenda kwa kanisa ambayo nimelinunua kupitia damu ya Yesu Kristo. Analichunguza. Kwa hiyo yeye anachukua hapa, anaenda kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Anaomba, naomba na kuombea hata mengine usiyoyajua, yale ambayo mtego ulitaka kukunasa, yale ambayo ulitaka kuanguka, unasema mimi naenda kanisani, hii ni mara ya mwisho, siabudu tena, lakini naogopa watanitafuta, mama mchungaji ataniulizia. Lakini unapokuja kuomba unajijenga nafsi yako. Naendelea. Mstari wa 28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na hao aliowahesabia haki hao akawatukuza. Namaliza kwa sema hivi, mimi na wewe tunazo dakika chache, tutaenda kuomba mbele za Bwana. Nimekufundisha ufunguo wa ufalme. Ufunguo wa ufalme ni imani. Unapoenda kutamalaki ofisini, amini Mungu anaweza kukushindia. Hata Hata kama jaribu lako liko kama mlima, ndio maana hatujaita mkosi, tunaita jaribu. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Amini kwamba vita sio vyako, ni vya Mungu. Lakini amini, shika neno la Mungu. Tafuta neno la kusimamia, ndio nguzo ya imani. Tafuta neno la kusimama, huo ndio utakuwa ufunguo. Na katika hili linalopita, neno la Mungu linasemaje? Inawezekana unaumwa, shika neno la Mungu, asema Bwana amesema ni mimi Mungu nikuponyaye. Yeremia, ukisoma Yeremia 33 mstari wa 6 anasema, tazama nitakuletea afya na kupona, kisha nitakufungulia wingi wa amani. Na huo neno likamate, ataniletea, umesema utaniletea, ligeuze liwe lako. Ulinena na nabii Yeremia kwamba utatuletea afya na kupona. Mimi leo nililiamini jina lako, umeniletea afya na kupona. Ninaomba afya, nakataa magonjwa. Inawezekana huna kibali, inawezekana uko katika adha ya hapa na pale. Roho Mtakatifu akikuombea, akiniombea, tunapata mlango wa kupenya. Tunapata mlango wa kupenya. Kwa neno la Mungu, uwe na sadaka. Sadaka itume, sadaka inaongea, sadaka inaishi. Itume sadaka, iende ikutangulie, kwamba wale wana sadaka na mimi nina sadaka. Siku moja nikaonyeshwa watu wamenichimbia shimo refu kubwa, udongo uko pembeni. Napelekwa katika roho, naonyeshwa shimo. Nikawa nasema Yesu, kwa wao wanajadiliana jinsi gani hawana vitendea kazi vya kuniingiza kwenye lilo shimo refu. Mimi naliona, lakini wananiingiza kwa mfano wa mtu aliyekufa, wananiingiza kwenye lile shimo. Hata kama tumelala usingizi, imani inaishi. Imani inaishi, haitalala, si tutalala, imani haishi. Neno la Mungu liko macho. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke Roho Mtakatifu ni roho, halali usingizi. Wakawa wanajadiliana, naona wako watano wanaume, wako watatu wanawake wawili. Wanasema tutamshika, tutamuingiza chini. Sasa nikawa naongea, Yesu, ukiniacha wakaniingiza kwenye hili shimo, halafu wakachukua udongo wakanifukia, nitakuwa nimekwisha. Utatukanwa. Hawa wanajadiliana, wanaongea na mimi naongea pembeni. Ghafla niko chini, wanatafuta makoleo wanifukie. Nikasema Yesu, umekubali kweli wanifukie kweli? Yesu, nakubali wanifukie. Katikati ya shimo wao wanahangaika wanatafuta koleo. Ikatokea mnara kama hii mnara ya simu, lakini uko chini hawauoni, uko sawa wa nini? Uko usawa wa ile kaburi kubwa. Kwa nikaambiwa panda, nikaanza kupanda, nikapanda. Kwa kadri ninapopanda ile nguzo inapanda, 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 ikawa juu, ule mnara uko juu kama hii mnara tunayoiona. Imekuwa pale pembeni kwenye ardhi, kwenye ile kaburi imefungwa nati ili mnara usidondoke. Ule nati ni damu ya Yesu, jina la Yesu, neno la Mungu, sadaka, na ile nguzo ni damu ya Yesu. Hey. Wanageuka ili sasa wanifukie. Niko juu, udongo umebaki pembeni, na waona kwa chini wadogo. Wanaulizana imekuwaje? Nimeshinda na zaidi ya kushinda. Ndivyo itakavyokuwa kwako tutakapoenda kuomba. Jiachie. Ndio maana nasema leo nimemuomba wakili ambao ni neno la Mungu. Nimemuomba wakili mkuu Roho Mtakatifu kukuombea. Nikasema jipe nafasi, tunaenda kuomba. Tumwambie Roho Mtakatifu ujijenge nafsi yako asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo unapoenda kutamalaki, unapoenda kutafuta, nenda ukijua Roho ya Mungu iko pamoja na wewe. Unapoenda darasani, unapoenda wapi, amini mkono wa Mungu uko pamoja na wewe. Tenda mema, toa sadaka, haijalishi unapita katikati ya magumu kiasi gani. Endelea kuamini kwamba mimi pasipo mwili huu nitamuona Bwana. Nenda mbele za Mungu, nafasi ni kubwa, msibanane, omba mbele za Bwana. Tunaambiwa tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, mwambie Roho Mtakatifu, omba kwa Roho, omba kwa Roho. Yeye ambaye kwa Roho hujijenga nafsi yake, omba kwa Roho. Kama wanafunzi waliomba wakasema, Bwana utuongezee imani. Hata wewe unahitaji imani, unahitaji imani.
Mwambie Roho Mtakatifu nishike, Roho Mtakatifu nikumbatie, Roho Mtakatifu nibebe, Roho Mtakatifu mwambie atachukua nafasi. Omba kwa Roho, anaomba kwa Roho anajijenga nafsi yake, anaomba kwa Roho anaijenga nafsi yake, anajenga nafsi yake. Omba kwa Roho. Kama wewe mwambie Yesu asante, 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 asante kwa kunivusha. Mshukuru tu. Kama huwezi kuingia kwa Roho, omba kwa mwambie asante, mshukuru. Orikalobo, rikalobo, rikalabashikolobo. Orikalababashikolobobobolika. Ondirikalobo, shikolobolika. Roho Mtakatifu, huwezi kuomba ipasavyo, mshukuru tu, mwambie Yesu asante, asante kunifia msalabani, asante kuniokoa, asante kunibeba, asante kuniongezea imani. Wewe shika neno la Mungu kwenye haya maombi, mwambie mimi sio ninayeishi, bali ni wewe Yesu ndani yangu. Omba kwa imani. Orikalabashikolobokulika. Wewe mtoto omba, omba na Mungu anakusikiliza. Omba na wewe Yesu anakusikiliza. Wewe sio mtoto, wewe ni mtu mdogo. Omba mbele za Bwana. Omba mbele za Bwana. Omba mbele za Bwana. Roho Mtakatifu jifunue kwa mama huyu. Jifunue kwa baba huyu. Tuongezee imani. Tuongezee imani. Tuongezee imani ya kuendelea mbele. Watu wamechoka, watu wamekata tamaa, wamelishwa visivyolishwa, lakini umesema hautatuacha wala hautatupungukia. Utakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho wa uzima wasaidie, tubebe Roho Mtakatifu. Amini, anaweza kufungua yaliyofungwa. Unayaona yaliyofungwa, kibali kimefungwa, anaweza Roho Mtakatifu kufungua. Anaweza. Omba mtu wa Mungu, omba dada, aombaye kwa Roho anajijenga nafsi yake. Omba. Yesu anasema hata sasa hamjaomba. Omba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Asante Roho wa uzima, asante Roho wa uweza na nguvu. Orabo shikolobo, orikalabolika, olilo walo wewelelo, orikalobo shikolobo, orikalabolika. Tuongezee imani, tuongezee imani Roho Mtakatifu, tuongezee imani ya kukuamini. Fungua macho yetu tuone, fungua macho yetu tuone kwamba tuna ufunguo wako, hata kama tunapita katika bonde la uvuli wa mauti. Baba huyu anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini umesema hayuko peke yake. Umesema tujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, wewe uko pamoja nasi, hautatuacha katika jina la Yesu. Mlete huyo tumuombee. Leta mbele tumuombee. Tunaomba nafasi tumuombee. Baba yetu, tunayo imani, tunayo neno la Mungu, tutamuomba. Sogea kidogo mtu wangu, endelea kuomba. Baba njoo tukuombee. Tunayo imani. Wapo katika kipindi cha Yesu walimpeleka wakafungua paa. Yesu akasema namna hii haiwezekani. Sisi tumekuombea Baba kwamba Yesu atakuponya. Roho wa uzima uliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu na kuapisha kwa mamlaka jina la Yesu, toka, toka roho ya udhaifu, pepo udhaifu, toka, toka ndani ya baba huyu. Roho wa uzima uliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, fufua mwili huu upate kuishi, upate kuishi tena. Fufua mishipa, fufua mifupa, fufua nyama, fufua damu. Ulisema hata kufa Wewe mauti na kufunga kwa Baba hata kufa, ataishi ayasimulie matendo makuu ya Mungu. Watoto wamemleta mbele zako Bwana, nasi tunangamanisha imani na wao. Sasa tunasema na aishi. Ninaamuru udhaifu mtoke, ninaamuru udhaifu mtoke katika uweza na katika nguvu ya jina Yesu. Pokea afya na kupona, pokea afya na kupona, pokea afya na kupona, pokea afya na kupona katika jina la Yesu. Naifunga mauti, nafungulia uzima, afya na kupona, na muhuru miaka mitimilifu yenye heri katika jina la Yesu. Wewe mlango unaokula fedha, uliamuru kula fedha kupitia mlango huu, ninaufunga sasa, hautakula fedha wewe hospitali. Nafungulia uzima, afya na kupona vikao kwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, watumishi wako umewatuma huku na kule, wameenda kusaka mawindo kama alivyoambiwa Isaka, nenda ukanitafutia mawindo nile nipate kukubariki. Na wao kwa jina la Yesu wameenda kusaka mawindo. Wengine wamesaka mawindo kazini kwao, wengine kwenye biashara, wengine nyumbani mwao. Wameenda huku na kule, wamesaka mawindo, wamekuletea Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ule ufurahi. Na hakika mbingu zimeachiliwa. Mimi ni mtumishi wako, umeniruhusu kuachilia baraka, ukasema nitakapobariki hutazuia. Wabarikiwe wanapotoka, wabarikiwe kwenye biashara, wabarikiwe makazini kwao, waliosahauliwa kwenye vyeo wakumbukwe kwa sadaka hii. Nasababisha jambo, nasababisha jambo ofisini, wale waliokusukuma sadaka hii naituma iende kufanya mapinduzi. Uweze ukalia kwenye kiti chako, kwenye nafasi yako. Naituma katika jina la Yesu. Umeahidi kumkemea yeye alaye, nami naapisha magonjwa, naapisha mikosi, naapisha yeye alaye huzuni, naapisha chochote kinachokula roho ya mauti na kuzimu, na kuapisha achia. Nafungulia uweza, nguvu na mamlaka ya jina la Yesu, vikakufunike unapotoka na unapoingia, tangu sasa na hata milele. Hakutakuwepo na mtu atakayesimama mbele yako akakushinda. Nenda kwa jina la Yesu, utamwona Mungu akiwa pamoja na wewe. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa.
na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.